Haleluya, haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Karibuni tena kwenye part 2. Kama hujatazama part 1 ya hii video, tulikuwa tunaongelea anxiety, yani wasiwasi iliyopitiliza katika kundi la ugonjwa wa akili. Na kumbuka, kama wewe ni mpya, tumeongelea kwamba ugonjwa wa akili sio kurukwa wazimu au kuwa kichaa. Ugonjwa wa akili unakuwa na vitu vingi, na kama ulivyosikia kuna moja, wasiwasi iliyopitiliza. Na ni kwa nini naita ugonjwa wa akili? Kwa sababu inaharibu kisaikolojia, inaanzia huku katika kuwaza, katika kuona mambo, unaona mambo kwa namna fulani. Inaanza kwenye saikolojia yako, inatokea huku na inaanza kuathiri unavyofanya, inaanza kuathiri unavyohisi, na inakuwa sasa ni ugonjwa, lakini sio ugonjwa wa mwili kama ule ambao utadungwa sindano, lakini ni ugonjwa wa akili ambapo unahitaji tu msaada kadha wa kadha, unarudi tena vizuri, hasa kama ni kutoka kwa wataalamu ambao naweza kuita, tunaita counselor, washauri special maalum ambao wanahusika na hivyo vitu vya ugonjwa wa akili, ambao wanaweza wakakalisha chini wakaongea nayo wakajaribu kupata hicho kimetoka wapi, mzizi wa hicho kimetoka wapi, mzizi. Kuna watoto ambao unakuta wanakuwa na hasira, ni watoto yani ni kama wameshindikana, but ukijaribu kutrace unakuta kuna mahali, kuna mzizi, yani kuna chanzo chake. So hao counselor wanaenda wanakuta chanzo na wanajua sasa jinsi ya kumrudisha na kutoa hivyo vitu, na kutoa ile picha ya mwanzoni na kumleta kwenye ulimwengu mpya kabisa, ambapo sasa ndio uponyaji kamili. So kuna vitu vingi, kuna vingine vinahitaji tu kulala na kupumzika, lakini tuingie tu kwenye topic part 2 haraka iwezekanavyo. Singependa iwe ndefu kabisa kama ilivyokuwa mwanzoni, lakini zaidi ya yote kikubwa tujifunze. Natamani tu tujifunze bila kukatisha, bila mimi mwenyewe kuwa na wasiwasi ya kwamba ni ndefu, wataweza kukaa kweli muda wote, lakini tuiache. Hiyo ni wasiwasi ambayo sio mbaya. Inanifanya najaribu kuchunga muda wangu. Kwa hiyo ni wasiwasi ambayo sio mbaya, lakini ikipitiliza basi ndio tunakuwa kwenye hii ambalo tulikuwa tunaongelea ugonjwa wa afya ya akili, wasiwasi, yani anxiety iliyopitiliza. Leo tunaongelea dalili za tatizo la wasiwasi, yani anxiety. Sifa kuu za ugonjwa wa wasiwasi ni woga, mawazo ambayo ni ya kudumu, ya mara kwa mara, ya mara kwa mara na yanayofanyika sana. Yaani mara kwa mara na yanayofanyika sana. Sijui kama ni maneno mawili tofauti ama ni vinamaanisha kitu kimoja tu, lakini vyovyote vile. Na ya kufadhaisha na ambayo huingilia maisha ya mtu huyo ya kila siku. Dalili zingine za ugonjwa wa wasiwasi zinaweza kujumuisha: moja, mashambulizi ya hofu, ndio ameita heart attack. Ati, oh, sorry. Panic attack ambayo nilieleza kipindi kilichopita kwa ufupi sana, ni ile hali ya kushtuka, mshtuko. Ehe, tuliita mshtuko. Mshtuko yani umesikia pundu pa, unashtuka. Unasikia moto moto, unashtuka. Unakumbuka kuna kitu hujafanya, umeshtuka. Kuna sasa kushtuka ambako sio sawa, kushtuka ambako ni tatizo. Naam.
Hiyo mshtuko ama mashambulizi ya hofu kama walivyosema, kama inaeleweka, kama ndio kweli, kwa sababu Kiswahili kidogo. Au wasiwasi au hofu ya mashambulizi haya, yani unaogopa hiyo panic attack yenyewe, kuwa na panic attack ama kuwa na wasiwasi. Hiyo yote, hizo zote ni dalili. Athari za wasiwasi wa kijamii, hapo wanasema kwa mfano kutetemeka, kutokwa na jasho, kuzirai, mapigo ya moyo wa haraka, matatizo ya kupumua au kichefuchefu. Hizo nazo ni dalili. Tabia ya kuepuka, ya kujiepusha, ya kujitenga. Google inisaidia kazi. Oh, samahani. Okay. Na ya tabia ya kujitenga nayo ni dalili ya anxiety, japo nayo ni dalili pia ya depression. So ni vitu vinavyoelekeana kidogo. Ni vitu vinavyoelekeana kidogo, ni kama vinafanana hivi. Anxiety ni kizidi inapelekea depression. So hapo ndio kwenye utofauti, lakini anxiety inaweza ikawa anxiety uoga tu, unaoga lakini huwi na msongo wa mawazo. Ehe. So yeah, mtu aweza kwenda anaweza kwenda umbali wowote ili kuepuka hali ambayo anafikiri inaweza kumsababishia wasiwasi, kumsababishia hali fulani ya ama hofu. Hizo ndio dalili za wasiwasi na hofu. Natumai itakuwa imeeleweka. Ya kuna hiyo mashambulizi panic attack, kushtuka, yani umekaa tu, mtu anashtuka tu bila sababu. Ya mtu anashtuka tu bila sababu, yani moyo tu unakuwa unashtuka. Yani moyo tu unakuwa unashtuka. Mfano, nitumie mfano wa mtoto ambaye labda huwa nyumbani tulikuwa tunasikianga kwamba mama wa kambo ndio wanaonyanyasa watoto. Mama wa kambo, mama wa kambo. So unakuta kwa tuseme kuna mama wa kambo mahali na kuna katoto. So mama wa kambo au tuseme kwa sababu wa baba ndio anakuwa hivyo sana. Bongo sasa. Lakini kwa Kiafrika wazazi inaweza ikawa mama ikawa baba, huwa wanafanya sana. Tutumie tu mfano ambao ni wa jumla. Unakuta either ni mama yako au babako, huwa ni mtu ambaye akikuita haiti mara moja uwe umefika hapo, haijalishi utafikaje. Yaani kama unapotelea utokelezea hapo, sawa. Hiyo aina ya wazazi hiyo huwa wanafanya mtoto anakuwa na hiyo panic attack. So wakati mwingine amekaa hata shuleni, mwalimu ndiye anamuita, lakini kwa sababu amezoea kule nyumbani, yaani akiitwa ni kama radi imekuita, yaani amka, unafanya nini? So unakuta mtoto shuleni amekaa chini, mwalimu anamuita, mwanafunzi akimuita, unakuta ni mtoto ambaye anashtuka. Mtoto ambaye anashtuka, ama unakuta amepita anasimama. Yaani ni kama anataka kukimbia, umesikia sauti. So hizo zinakuwa dalili za panic attack ambayo ni pia ni ugonjwa wa kiakili, yani chini ya wasiwasi. Na wengine huenda nayo hadi wanakuwa isiposhughulikiwa wakiwa bado ni wadogo. Kwa hiyo kuna vitu vingine tu ukiwa unaangalia unajaribu kutafuta chanzo ni nini, mbona uko hivyo, mbona ni mtu ambao huwa unashtuka shtuka, Unakuta tu mtu mwingine tu unakaa naye tu umekaa, unashtuka, anashtuka. Hapo kuna tatizo. Jaribu kutafuta njia ya kumsaidia kama utaweza, lakini pia unaweza kumtuma kwa anaweza kumsaidia. Lakini pia tumeongea kuhusu physical, yani wasiwasi ya mwili ambapo yani inaonekana kwenye mwili, sio hisia tena, inaonekana hadi kwenye mwili. Niliweka vibaya, nilichanganya na kitu kingine mwanzoni, ambayo ndio kule kutetemeka. Hapo mwili unaonekana unatetemeka. Umewahi ona mwalimu ameshika kiboko anaenda kuchapa mtoto, mtoto anaanza kutetemeka hadi anaweza kujikojolea. Ndio hivyo hivyo. Yaani mfano umweke mtu kwa giza na yeye ako na phobia ya giza. Phobia nayo ni moja ya ugonjwa huo wa wasiwasi. Wa wasiwasi au wa anxiety. So unakuta umemweka kwenye giza, umemfungia. Huyo utakuta yani ametetemeka, ni kama anatafuta niegamie eneo, lakini yani kungekuwa hata mwanga hata mmoja. Yani umweke kwa giza hapo ni kama umemuua, sijui umefanya nini. So hiyo na yani hakui na amani, sio anasikia tu uoga, inafika hadi mwili unatetemeka. Na kuna kule kutoka kwa jasho jingi, mtu ameogopa hadi anaanza kutokwa na jasho. Mwingine anaweza hadi akazimia, wanasema kuzirai, kuzimia, nadhani ni kitu kimoja. Na mwingine moyo unapiga haraka haraka. Hapo imevuka kutoka kwenye hisia, imekuja hadi kwenye mwili wenyewe. Unakuta pia kuna kichefuchefu. Ya mtu anakosa hamu ya kula chochote au kunywa chochote tena kwa sababu ya kitu ambacho kimemfanyikia ama kitu ambacho ameona. So na hizo ni dalili. Na ya kwenye zile tabia za kujitenga pia. Mashambulizi ya hofu ni dalili ya kawaida. Yaani kuwa na wasiwasi, kuwa na kushtuka huwa ni kawaida. Unashtuka hii, kuna kitu sijafanya. Hapo mfano nimekaa alafu nashtuka kuna kitu sijafanya, nimeweka sufuria kwenye jiko, je, limeungua? So nimekuwa na wasiwasi kwanza afu nikashtuka, we. Unafanya kwenye sekunde kabisa vyote viwili. Unakuwa na wasiwasi na unashtuka. So unajikuta umeshtuka, unaanza kukimbia. Wakati mwingine umesahau hata ulichokuwa unakifanya. Kuna wakati unaweza ukashtuka, umeangusha simu, unakishika, umejitega, lakini kwa sababu ya nini? Umekuwa na mshtuko kwamba kuna kitu. So yeah, lakini sasa shambulio la panic attack, na panic attack ni hisia ya ghafla ya hofu kali ambayo inaweza kutokea katika hali fulani, kwenye hali fulani nayo mfano umesikia bunduki ta, kuna panic attack. Unaweza ukawa nayo, umesikia watu wanapiga nduru moto moto, hujui ni wapi, na hiyo panic attack. Je, ikiwa hapa na nikitoka hamna kitu nimebeba. Unaweza kuta kuna mtu ameganda hivi kwa kuona moto tu, amekuwa na panic attack. Yaani anaona nyumba yake inaungua, amewaza vya kuwaza hadi akili imechoka, amefika mahali ameganda. Ni kama hayupo, ni kama yupo, yupo hayupo yani. Hapo amekuwa na panic attack. Ni hali fulani, kitukio fulani imefanyika ghafla ambayo limemshtua, limeushtua moyo, limeshtua akili, Vyote vikasababisha hiyo panic attack, huo mshtuko mkali sana. Na au bila sababu. Kuna wengine washtuka bila sababu, lakini huenda ni kwa sababu ya vitu fulani. Unapata kuna mtu vitu ambavyo alifanyiwa ama vitu ambavyo anakumbuka vinaendelea kumla kichwa. Mfano mtu labda alikuwa na ajali ama aliona mtu akiwa anaanguka, ndugu yake, yani walikuwa labda tu wameamua, mtoto mfano ameamua okay, unajua nini, tuende baharini tukavue, ni kuvuna tukavue samaki, baba atafurahi sana, lakini tukimwomba ruhusa atakataa. Wametoka wawili, alafu mwenzake anaingia kwenye maji, anashindwa kutoka. Yale masauti atakayokuwa anasikia, zile nduru zinaweza zikaendelea kumla hadi anakuwa mkubwa. Hadi kwa ndoto analala anashtuka kwa ndoto. Hiyo ni panic attack, yani hiyo hapo ni panic attack ambayo inahitaji kabisa msaada haraka iwezekanavyo. Unakuta anatembea ghafla, hayo masauti yanarudi, nisaidie, nisaidie. Unakuta hiyo inamfanya anakuwa mgonjwa kabisa wa mental health. Na kweli kuna watu wanapitia, unakuta mtu anashtuka shtuka, jaribu kutafuta ni kwa nini. Anaweza asijue, na ndio maana counselor wanajua jinsi ya kupata information, ya kupata ujumbe kwa mtu. Anamuuliza tu maswali yaliyo mbali yani. Au yani umuulize, we, kuna kitu kilichofanyika kwenye maisha yako? We, uko na panic attack, ni nini sababu yake? Hawezi jua sababu yake ni nini. Yaani unakuta mtu, ukiona mtu anashtukua na tabia za kushtuka shtuka, jaribu kutafuta ni kwa nini. Jaribu kuuliza ni kwa nini, na ujaribu labda kumsaidia kwa namna gani. Ujaribu kumsaidia. Naam, shambulio la hofu haimaanishi kuwa mtu ana shida ya wasiwasi. Hata hivyo, mashambulizi ya hofu ni kipengele cha kawaida cha kila aina ya ugonjwa, yani panic attack, mshtuko. Ni kipengele cha kawaida cha kila aina ya ugonjwa wa anxiety au wasiwasi uliopitiliza. Naam, dalili za panic attack. Panic attack peke yake. Kuna upungufu wa pumzi, mtu ameshtuka hadi anakuwa na upungufu wa pumzi. Kuna kizunguzungu, kuna mapigo ya moyo haraka haraka, moyo unapiga haraka haraka sana. Na hadi ni kama unaweza ukausikia, wewe umekaa hapa lakini ni kama unausikia moyo wake ukipiga kabisa. Na kuna hali fulani ambayo sijui kama mtu ambaye amewahi kuwa na yani kujaa moyo umejaa au umekuwa na hasira, unasikia ni kama huku inakunyonga. Ni kama huku inakunyonga. Watu wengine, mi binafsi nakuwa sio mtu wa kulia. Na huwa ni tatizo. Afadhali nilie. Nisipolia nakuwa naisikia vizuri. Kama kuna kitu kimefanyika, nikashindwa kulia. Hiyo baada ya kulia huwa kinakuja hicho sasa. Unasikia ni kinakushika. So yeah, una kichefuchefu. Una kichefuchefu. Sababu huwa haijulikani, hazijulikani sana. Huwezi ukaona tu mtu anashtuka shtuka, anashtuka shtuka, ukajua itakuwa Zawadi alisema mtu akiwa ulikuwa na pacha mwenye alizama maji.
Utaongeza, utaharibu. Yeah, so but ni vitu ambavyo vinahusiana na ubongo inayosababisha matukio, yani inayosababishwa na matukio fulani, kama nilivyoeleza, matukio fulani yaliyowahi kutokea ya kutisha au ya shida au kwa kufikiri, unapofikiri, unapokumbuka juu ya hayo matukio, basi unakuwa na hiyo panic attack. Mashambulizi panic attack yanaweza kutisha. Watu wengi wanasema wanahisi kama watakufa au wataenda watarukwa na akili au watakuwa wazimu kabisa. Yani nasikia yani hapa kwa hali niliyo nayo ni mojawapo, ni kama napoteza pumzi au narukwa na akili. So kuna inafika, huwa inafika kiwango hicho, na ndio maana nikakwambia kuna mwingine unakuta amesikia nyumba zimechomeka kwenye eneo fulani, tayari ameshakuwa na wasiwasi, anakimbia anafika anakuta nyumba yake ndio imechomeka. Kuna mwingine utakuta halii, sio kwamba halii ati yuko vizuri, Yaani hapo ndio amezidiwa kuliko afadhali angelia. So mchungaji wangu aliwahi sema kwamba unaweza kuta mtu anacheka, lakini kumbe anacheka matatizo, which ni ukweli. Mi huwa inaweza ikatokea kabisa, huwa inatokea. Yaani inaweza kuwa nimefika mwisho, na nilivyokuambia sio rahisi kulia. Sasa unakuta naweza nikacheka, alafu mwenyewe na mimi sijui kwa nini nacheka. Mpaka unasikia kujiambia we, ngoja, unacheka nini? Lakini kwa sababu ya kuzidiwa ulikozidiwa. So kuna hiyo watu unaweza kuta mtu yani amelemewa, ni kama anaona anapoteza yani akili au uhai au pumzi. Yeah, watu walioathiriwa na panic attack wanaweza kuepuka hali ambazo wanafikiri, wanaweza kuepuka vitu kadha wa kadha, maeneo, vitu ambavyo vinaweza vikasababisha hizo panic attack. Mfano anaweza kaepuka bahari, akawa anaziogopa kabisa. Kuna wengine huogopa mfano ya kawaida sana, kuna watu huogopa kuolewa au kuoa. Yaani si ati wameamua, ehe, hapana, lakini ni woga kwa sababu ya vitu fulani. So unakuta yaani mtu hataki hata kidogo. Kuna mtu niliwahi sikia kwamba mwisho wa siku alioa mke wake akawa ni mtu anaye, yani hada anajiami. Si hata anajiami ni kiburi, hapana. Kumbe babake kule nyuma alikuwa anampiga mamake mpaka akajiambia hakuna mwanaume atanifanyia hivi. Kuna watoto huwa wanaingia kwa ndoa, labda waliona mama zao akifanyia baba zao unyama, au baba zao akifanyia mama zao unyama, wanaingia kwenye ndoa. Yaani wanasema jinsia hii itanikoma. Wanakuwa wamevurugwa. Ehe, kama uko miongoni, jua una tatizo, tafuta suluhisho. So la ya tatizo la akili na anxiety, panic attack, hivyo vyote Unakuta mtu anajaribu, sasa kuna wale ambao wanajaribu kuepuka hayo mazingira, hayo maeneo, vitu ambavyo kama ni sherehe sherehe, kuna kitu kilihusika na sherehe, alienda kwenye sherehe, ghafla kukawa na pa pa pa. Unakuta ni mtu ambaye hatowahi penda sherehe, hatowahi penda, yaani asikie sherehe, akisikia tu neno sherehe ni kama anakumbuka kila kitu. So unakuta kuna watu wamepitia hali kama wanakuwa wanapitia hali kama hizo. Katika baadhi ya matukio, hii inaweza kusababisha maendeleo ya matatizo mengine ya wasiwasi ikiwa ni pamoja na agoraphobia.